Ilikuwa kuna kameza hapo, so kameza kalikuwa kana fly kanafungiwa na huku juu.
Sorry.
Ama saa zingine kanaenda kwa mlango, mnatumia hiyo ka barricade ya unajua insecurity.
Mhm.
So Gaddafi alikuwa anafaa kukuja kututolea ndenga, atutolea order tutulie, sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
But sasa ikafika time, hiyo time masanse walikuwa wanapita.
Mhm.
Kama uko overwhelmed, juu pia mental health yako ina matter sana kwa business.
Mhm.
I think kuna notion ya ati msee akitoka ghetto ako limited to some things.
Mhm.
Unapata hadi mtoi akigrow ghetto akui na hiyo ambition ya ku aim higher.
Mhm.
Mi nasemanga tu every ghetto youth is a star.
Mbona NOTNICE?
Yeah, so jina NOTNICE ilikame up time tulikuwa mafan wa Gaza.
Mhm.
Wimbo za Vybz Kartel zilikuwa zimetrend sana.
Mhm.
So wase walikuwa wamejiita hiyo jina Kartelo Vibes. Wase wameng'ang'ania hiyo jina sana. So mi nikaona I go for something unique, nikajiita producer wa Vybz Kartel. Though so many people don't know him, but mimi sasa nili dig deep nikajua producer wake anaitwa NOTNICE na nikajiname.
Mm. Ah, so in the process ukakuwa bigger fan juu ulijua kitu watu wengi hawajui.
Yeah. Yeah.
Okay. Hizi umetuletea complimentary.
Eh, lazima lazima.
Shukran, shukran.
Asante. Unaweza tuambia ni nini?
Hapa tumewaletea yogurt na kamix mix na strawberry.
Mhm.
Pale tukaweka milkshake ya strawberry, afu tukadisia disia toppings pale hivyo kwenye sprinkles. Eh,
Shukran, shukran.
Asante.
you are welcome.
Inakaa his and hers.
Thank you.
Asante.
Asante.
Welcome, welcome.
Poa. Yeah.
So, hello guys, karibuni sana to another episode ya Suluhu Vibes where we tell stories na perspective ya kila mtu, ndo kila mtu akuwe na story to tell. So we give the mic to the storyteller that rather than us telling the story for mtu. So karibuni sana guest wetu leo na tukajiintroduce. Mi nashinda tu nimeangalia ice cream. Sorry guys. But nataka jiintroduce na tuambie ye ni nani na mbona tuko hapa.
Yeah, so I go by the name NOTNICE, the upsetting upsetter on your case like a detective. Yeah.
Eh. Ehe.
Yeah. And I'm an actor, but not professionally. Mambo tu ya mtaa mtaa, kujaribu jaribu tu, so you never know it. Hujui pale Jaja amekuandikia riziki yako. So tunajaribu mpaka to make it happen. Yeah.
Okay. Umesema wewe ni actor.
Yeah.
When did you start acting ama how were you introduced to acting?
So hiyo time sikumbuki poa juu ili happen tu, but nakumbuka the first film I did ni a series called Koch Chocolate City.
Mhm. Mhm.
Ni a film about life ya mtaa and niliintroduciwa tu na a friend of mine called Krabes Garash, who is yeye ndio director wa hiyo filamu, anaitwa Krabes, pia ni mzaliwa wa Koch.
Mhm.
So alini approach juu tulikuwa friends, akaniambia there is something wana plan kufanya na if ningetaka kuwa part of it, na hiyo time nilikuwa na hiyo space, so I gave it a try and it turned out to be something I'm good at. Yeah.
Ah, that's interesting. So before act, ni nini ya creative space ya acting ama film ama maybe hata music that inspired you to kuona, so by the time your friend alikwambia uko na hii ni kitu unaweza jaribu kufanya?
So nikikumbuka hapo tene tukiwa Koch, kuna time tulikuwa tunakuja tunawekewa filamu kwa grao, tunaona venye watu wengine kutoka Koch wameact. So nakumbuka kuna an actor who was also an activist, alikuwa anaitwa Nyaga wa Kamau. Alikuwa anaitwa Nyash. So nilikuwa naona ana act na ni msee naona kwa community. So nilikuwa nafikiria I can do the same, unaona. So hiyo inspiration ilitoka kwake. So tulikuwa tunawekewa movie za venye wameact, tunawekewa kwa grao. So nikaona si kitu ati iwezi fanyika, it's something possible, na pia mimi I would like one day to venture into it. So venye Krabes aliniambia, nikaona hii ni opportunity naweza dandia. Yeah.
So Not Nice is a, naweza sema mimi ni boy nimezaliwa ghetto, born and raised. Nimetoka kwa familia ya tulikuwa tunaishi the whole extended family from the grandma.
Hey, nyumba moja.
Nyumba moja. So mi ni mtu najua kujipanga.
Ha.
So nikiambiwa, mtu akiniambia jipange kiu life, najua what that means. So nilikuwa na a section of mine kwa hiyo house, so nilikuwa najipanga tu hapo all the times.
Oh, una come from hizo familia zina believing maboy anafaa kuwa kwa kanyumba ka nje.
Aha. Inafaa kuwa hivyo, but sasa sisi state yenye tulikuwa nayo hatukuwa nayo nyumba ya nje. We were two boys na tulikuwa tunakaa tu hapo na madem. So tulikuwa tuna excuse when time when wanataka privacy yao tuna excuse, but when it comes to ikifika masaa ya usiku, sisi wote tunajipanga tu sekta moja.
Oh.
Ilikuwa kuna kameza hapo, so kameza kalikuwa kana fly kanafungiwa na huku juu.
Sorry.
Ama saa zingine kanaenda kwa mlango, mnatumia hiyo ka barricade ya unajua insecurity. Mzee kuja huko kama vuka na mlango anapata kameza kako hapo, kanazuia zuia kabla mjipange. Yeah.
So ulisomea tu bado coach.
So most of my schooling nimefanyia boarding except from primary school ndo nilisomea huku mtaa. Form 1 nikaenda Baba Dogo Secondary, of which nilikuwa expelled.
Ah, ulifanya nini? Wewe ni wa kuchoma shule?
Mambo tu za vijana wewe unajua.
Ama mambo ni mengi?
Mambo mingi, ikabaki nimepelekwa boarding huko ndio kidogo ninge settle. So nikapelekwa boarding from form 2 na nikamalizia boarding.
No. Ulienda boarding high school?
Western kwanza. Huko mambo si rahisi.
Gosh.
Alafu nilienda kwa shule ndo inaanza.
But in a way, you know, that's a bit of privilege. Mi kama mi nilienda boarding primary.
Hey, nyinyi mko na pesa kweli. Boarding primary.
Hapana. Ilikuwa mamangu alikuwa na travel sana, alikuwa na a lot of workload. So instead ya kuacha niraisiwe na house help, it is better ni kae shule where she knows what is happening.
Oh, you are safe. Yeah.
Alafu that time, nikisema that time watu watajua miaka yangu. But anyway, that time kulikuwa na kesi mingi za house helps wanatoroka na watoto, alafu watoto wanaibiwa. So my mama akafeel,
Ngoja, mlikuwa na house help? Hawa ni wakazi gani sasa?
Sasa si wa, sasa he, nyie mko na house help?
Sasa tuko watu karibu 13 kwa nyumba moja, house help ni wa nini?
But sasa unaona sasa hiyo at least
House iko, lakini help comes from us.
help ni nyinyi. Sasa mimi ni only child.
Oh.
Mimi ni only child, alafu mi only child to, will I say a single parent?
Aha.
Yes, a single parent. Though I know my other parent, but by definition she's a single parent. So ilikuwa ni kama mimi sasa tu ndio mayai yake.
Oh.
Peke.
Na akapeleka mayai boarding.
But bado nimetoka ghetto.
Ah, ghetto gani?
Mimi ni wa Eastlando.
Wewe. Wapi? Islanda ni kubwa.
Umoja, umo.
Ah, Umoni esto.
Ai.
Umoni esto.
Umo tu basi.
Oh. Huko naweza kubali.
Exactly. Umo one imekuja juzi. Unajua kitambo kulikuwanga tu na Kayole na Umoja tu. Unaona hii yenye sasa watu wanaita Inako sijui na Umoja wa ilikuwanga kiwanja.
Umoja inako.
Tulikuwa tunaenda huko Dufu Mpararu.
Umeenda Dufu Mpararo? Ah, nimekutoka kwa hiyo class ya watu wa ghetto.
Hey!
Wewe ni wetu.
Si ndio?
Wewe ni wetu.
But nishaienda alafu mtu mwingine akatuibia nguo. Sasa juu mi ni dem na nilikuwa na hanging out na maboy. Au maboy wakanipea juu alikuwa na duf na short.
Ngoza.
Asi ako na ngodha na short. Mi ni mdogo so mimi niko na tu kasuruari.
We ngoja, ni nani wanavaa ngoza na short?
Sasa si watoto tu wadogo.
Hiyo ni kuharibu manguo bana. Ngoza na short at the same time. Ah, hapana.
So wakatoa, walikuwa maboy wawili. Wakatoa short wakabaki na tusuruari. Unajua vijana wakiwa wadogo wa mind kuwa na suruari.
Aha.
So mi ndo nikavaa short moja hapa alafu hiyo ingine nikavaa hivi. I think nili invent crop top.
Oh.
Alafu sasa tukaenda home.
Nice.
But ilikuwa fun. Kwanza hiyo area yote between Kayole na sasa Umotu, kulikuwa hiyo place sahi Kunaitwa Nasra. Kuna na hiyo hosi hapo sasa ndio Dufmpara ilikuwa inabamba.
Nasra Estate. Ah, aha. Mama Lucy.
Juu sasa kulikuwa na zile mti, zile nini za swamp.
Aha. So
But watu wengi wamepasa hapo. Yes, wase wengi walipasa hapo sana.
yeah. So pia sisi tulikuwa na sport yetu inaitwa Karungu huko court.
Ah, Karungu ni nini?
Ah. Sasa venye nyinyi mlikuwa tu na hizo dufopararo zenyu ndio pia, lakini yetu tuliiname. So tuliita Karungu juu ya kulikuwa na kamith that mwenye hiyo land alikuwa anaitwa Karungu, so alidedi akazikwa hapo, so tukaita hiyo place Karungu.
Ehe. Ehe.
So kulikuwa ni a land iko na football pitch, iko na ka place, kuna maji, watu walikuwa wanakuja wanafulia, but hiyo wakienda tulikuwa tunaigeuza inakuwa swimo. So yetu ilikuwa inaitwa Karungu. Kana bamba huko sasa, huko hakuna kudufu na ngodha na boxer kenoi.
Uchi.
Hai, wanasema nini
Na womi ikikuingia kwa haga.
sasa? Wao inafaindaje njia kwa haga? Kwani hapana, hapana.
Suko huko tu kwa matope na kuna plants.
Wacha tuseme Mungu pia alituconsider. Hakukuwa na worms na manini.
Enyewe unaona, ndio unasikianga watu wa kitambo wakisema watoto ni wa Mungu.
Watoto ni wa Mungu. Unajua Mungu akiangalia, akiona pale mnachezea, anaona kuna kakitu kanaweza wahamu, anaitoa in a way.
Mimi nakumkanga sometime tukiwa wadogo, wasichana walikuwa wanapikanga zinaitwanga nini? Nyonde.
Mnaenda mnapika.
Sasa si ungoje. Sasa si ni tusichana.
Hey.
Tumeenda tukanunua, hata hatujanunua. Unaona hizi, unakumbuka jam kitambo ilikuwa inakujanga kwa kitu ya kani ya chuma.
Mimi sikumbuki jam, wacha nisikudanganye.
Kai.
Jam mimi najua ni ya magari. Mimi sijui jam ingine.
So hii jam ilikuwa inakujanga kwa kitu ya chuma.
Jam ni kwa oh.
Hii ya kupaka kwa mkate ilikuwa inakujanga kwa kitu ya chuma.
Ni jam ama ni jam?
Jam. Jam, jelly, sijui.
Oh, mimi nakulanga vitu zangu basi.
Kizungu ina depend mtu alisomea wapi.
Oh.
Mimi unajua, bedhi unajua nilienda boarding ya Ukambani, so it might be also issue na
Oh. Mlikuwa mnaoga huko?
sikuna maji.
Kuna maji? Oh, ya kukunywa ndo hakuna.
Acha hata sasa ni flex. Kulikuwa na maji, tulikuwa tunakula kuku, tulikuwa tunakula sausage, tulikuwa tunakula mayai, Tulikuwa na hot shower.
Aha. Ukambani. Eh, hiyo ni Ukambani nafaa kuenda. Eh. Lakini Ukambani hot shower ni kawaida juu jua si iko.
Si hiyo.
Sio? Juu Ukambani huwezi letewa maji baridi obviously, maji ni moto. Hata bila kunini kuchemshwa.
But unajua Ukambani ina vary. Kuna Ukambani ya hapa tu. Hata siku hizi ni kama ni Nairobi because from Ruai ni Ukambani.
Oh, macha macha.
Kuna hii Macha, kuna Makueni yenye sasa hiyo ndio iko na Kitui. Makueni sasa ndio wako na a lot of heat. Kwetu unajua kwenda ni 30 minutes.
30. Hiyo si ushago.
Ni ushago, ni venye sasa watu wamekuwa wengi Nairobi, mnaanza kumove. Mnakuja hii area yetu.
Oh, umeenda kwa outcast zenye. Oh.
Juu sasa Ruai ishakuwa ni kama ni Nairobi, kuna hadi Super Metro.
Eh, very understandable.
Exactly. Wewe uli take in aje kwenda boarding coming from ghetto? Ukuwa na challenges?
Yangu siwezi sema nilikuwa na option juu ilikuwa an escape route. Nilikuwa na ngori. We? Nilikuwa na ngori, so kuambia niende boarding ilikuwa advantage kwangu. Alafu nilikuwa nasikianga tu boarding. Alafu boarding ilikuwa ya mabombe. So mimi ni nani nikatae mambo ya mabombe na mimi ni mtu bombe?
Mabombe ni nini? Mabombe ni nini?
Bombe sasa ni mtu kaa wewe. Ama acha nikuexplainie. Bombe ni msee ametoka from a well up community ama family. Wase wanajiweza.
Oh.
Acha niseme hivyo, watu wanajiweza.
Sonko sasa. Ama hiyo ni jina weird.
Yeah. Bombe ni kaa sonko. Lakini ukisema sonko inamaanisha mtu ako na pesa mingi.
Oh. Obombe ni sasa kama middle class.
Bombe ni mtu anajiweza. Mtu anaweza, unajua kuna kitu kaa shelter, kuna clothing, kuna food. Mtu anaweza meet easy bila stress, huo ni bombe.
Hizi basic need bila stress. Oh.
Mtu ako na 3 meals in a day ama hata anaweza ongeza 4 na 5, huo ni bombe. Sawa? Mimi nilikuwa najua ukipata hata 1 meal in a day, of which ilikuwa supper, hiyo ndio ilikuwa priority. Ilikuwa tuseme unaweza count on supper, ndio ilikuwa uko sure unaweza pata supper, unaona? So breakfast ulikuwa unalala mpaka saa kitu saa ile siku endi shule unalala mpaka saa 5, ukiamuka umesahau mambo ya breakfast.
Lunch unajipea shughuli, unaenda do form patch. Sawa. Lunch ilipita, unarudi unakula, unaoga, unakula supper. Siku imeisha. So three meals in a day inageuka three meals in a week. So hiyo ndio ilikuwa normal for me.
So at least ukiwa boarding ulikuwa unaweza kula daily.
Hey, boarding ulikuwa unakula we. Sasa hata wakifunga, hey, iko ushago.
Uko tu ushago. Okay.
But sasa unaona huko vitu si expensive, vitu kama mahindi kusiagwa si ngumu na mamboga ziko kwa shamba huko. So inakuwa kukula hau stress sana. So mimi kwenda boarding, as in, ilikuwa inafanya mabeste wangu, mimi na mabeste wangu tukuwe na hiyo gap between us, but sasa ilikuwa a benefit to me juu nilikuwa na hepa mangori huku naenda boarding, alafu nikikuja pia nijipate kwa ngori moja mbili tatu, within a month na hepa hiyo ngori.
Umetoka. Oh.
So nilisoma boarding secondary from form 2 to form 3. Alafu sasa tena ikafika nikaenda college tena, nikaenda boarding Voi. So hii time yeah.
Ulikuwa boarding Voi?
Nilikuwa nasomea course inaitwa tourism management. So nikiwa boarding Voi, ilipata kuna time tunafaa kushoot filamu kwa Chocolate City. Kuna a scene tulikuwa tunafaa kushoot. So nilikuwa na challenge ya kutoka all the way from Voi, sina hiyo fare, na of which nikitoka huko paro wangu afai kujua. Nikuje ni shoot a scene alafu nirudi, unaona? So fare kutoka Voi mpaka place new stay ni around 800. So unaona, 800 from and to.
So how did you come to know film na ukuwa kwanza film ya ghetto if most of the time haukuwa around, if ulienda boarding meget kukam kukua? Because mi nimeenda boarding since primary.
Yeah.
It was a bit difficult for me to be consistent na friends because ukienda boarding, by the time urudi after 3 months, watu wamehama, watu wamechange, uko na one month unapata jirani mpya, ume make friendship, ameenda tena.
Think, vitu zimechange. Yeah.
Alafu for me ilikuwa a bit tricky cause nakwambia mi no umo, yes, but the same way nasemanga mi no umo, mi husema mi no Kibwezi cause shule zilikuwa zinafungwa hivi, napelekwa Kibwezi ama napelekwa Ocha. So how was it that you came to acting kitu ya ghetto na uko au spend most of your pre-adult life ghetto?
Yeah, ghetto. Before nianze kwenda boarding, nilikuwa na this life with my friends na ile time tulikuwa tunajipata tumekaa pamoja, tulikuwa tuna watch movie pamoja, tunaenda hizi movies na grao pamoja, tunaenda events pamoja, and through hizi encounters zote kuna kitu sisi wote tulifind common. Tulikuwa tunataka kudo something for our community. Tulikuwa tunaona kuna wasee wanafanya vitu for the community na pia sisi tunataka kufanya, unaona? So through ile time nikitoka boarding nikirudi, kuna huyo best yangu alikuwa anaitwa, huyo director wetu anaitwa Krabes. Tukienda kwake tukikaa tu watch movie, tunaanza kuulizana, "Bro, na tunaweza fanya hii, tunaweza fanya hii." So him being ako into film and amesomea mambo na filamu kidogo kidogo, tuna challengeana, tunaweza fanya hii, tunaweza fanya hii, tunaweza fanya hii. So ikafika mahali tukajiambia, tumesema this for long, mbona tusiweke into practice? Tukaanza ku outsource from our friends, nauliza, "Hey, kuna filamu fulani tunataka kufanya, unaweza taka kuwa part of it?" So tukidiscuss hivyo kidogo, inafika time narudi shule. But sasa siwezi danganya that I was a good student. Mimi nilikuwa ule msee, shule zikifunguliwa narudi after 2 weeks, unaona? So 2 weeks niko mtaa zenye nafaa kuwa shule. So hizi zote tulikuwa tuna venture into things we will do for the community.
Shule, eh.
So nikirudi ni 2 weeks to half term.
Eh.
So napiga 2 weeks, half term inafika, narudi tena.
Ehe.
So tunaendelea pale tumetoka. From hiyo half term naongeza 2 weeks, so narudi shule,
So ulikuwa briefly in school.
napiga 2 weeks, tunafunga, tunarudi. So I wasn't in school for that long.
So most of the time nilikuwa mtaa, but sasa pia niko boarding, but most of the time na spend mtaa. So vitu za mtaa nilikuwa naendeleza kiasi kiasi. I got to know some other people wenye wako na interest same na mimi, na we made it happen some other time later.
What were some of the challenges mliface when a beshte yako ama your friends being, for lack of a better narrative to put this, being ghetto kids with a dream ya film?
So one of the challenges ni a very common one. Coming from the ghetto, we lack funds, capital ya kufanya kitu. Tukiwa kwa set hatukuwa na nini, the preferred gears. Kama nakumbuka tulikuwa tunatumia sound, hizi za simu, tulikuwa na record mtu na simu, alafu tunaenda tunaiweka kwa lapi inafanyiwa some editing.
No.
Tuka advance kidogo tukapata ka mic, but sasa tulikuwa hatuna hiyo nini ya kuihold, so tulikuwa tunafungilia just as hii mti normal tunaifunga nashikilia. So kuna challenges ya do, tulikuwa tunaenda set hakuna kitu ya kukula, so mna act hapo kama mko njaa, mnaangaliana tu hapo. So alafu inafanya set inakosa kuwa productive juu unajua mtu akiwa na a hungry belly kuna vitu tu ana miss, hayuko himself or herself, unaona. So alafu kuna hatuna the proper props. Alafu hatuna do pia ya kupatia wase wa security watu guard, unaona. So I remember there was one time tulikuwa na shoot scene ya Gaddafi. Tulikuwa mimi, Nyongwa, Sidom, tuko kwa base, alafu Gaddafi ako on the side, manzi yake ametoka kwa chuo, so si tulikuwa tunamharass. So Gaddafi alikuwa anafaa kukuja kututolea ndenga, atutolea order tutulie, sawa. But sasa ikafika time, hiyo time masanse walikuwa wanapita. Ilikuwa time ya masanse kupita. Oh, so mtu mmoja akatualert, masanse wanakuja. Tukaficha
A prop.
hiyo prop tukaificha juu wangetupata nayo wangesema ni ya ukweli na tungeenda na ngori na hatujawa alert that tuna shoot, unaona.
Ni ya ukweli.
So vitu kaa hizo zilikuwa na setback. So badala ya kutumia hiyo ndenga tulitumia mawe. So tuli improvise, Gaddafi kakuwa ameshikilia mawe. So vitu kaa hizo kidogo zilikuwa challenge.
Mshaikuwa na security issue while shooting?
Pia pande ya security ni sisi coming from the same community that tunafanya the project. So msee kama ni wa Balkans, yeye ndio anakuwa the lead ya kutuofa security huko juu anajulikana and he comes from there. Although sisi wote ni wa coach, but sasa kuna villages. Kuna msee anatoka Mandrakos, kuna msee anatoka nini, anatoka Balkans, kuna msee anatoka Grogo, kuna msee anatoka nini High Ridge. So kila msee anakuwa a pillar of security kwa area yenye anatoka. Yeah, so hiyo ikafanya the project to be successful pande ya security.
Since hizi movie zenyu mnashutia tu ghetto and kuna that young child ama au mama wanaona mkishoot na nini, how did they get to see the results of what you were shooting? Because unajua mnaweza anga kwa mkipiga shughuli na community hata haijui.
Na ifikiwe se hawajui kenye unafanya.
Ehe.
True. So hii yote ili come through inspirations from people who did kind of like the same thing from the slums, sawa. Kulikuwa na someone called Nyaga wa Kamau from Korogocho, of which alikuwa an actor and at the same time alikuwa activist, unaona. So Nyaga wa Kamau alikuwa na act mafilamu, tunawekewa ina kwa study, tuseme grao ya ball, tunawekewa hapo na nini, na ka projector tunaona. So kazi zile za Yesu.
Kazi zile za Jesus.
So sisi tulikuwa na actiwa na wase wa mtaa. So yetu ilikuwa kali.
Yenye ilikuwa better.
So unaona mse unamwonanga kwa community hapo kwa kitambaa. So we felt like we can do the same.
Eh. Aha.
Ndio ifikie wase wa community other than other people from the social media. Tulianza na ku screen kwa grao. Venye tu kila kina Nyaga walikuwa wanafanya, si pia tulika yetu kwa kitambaa tuka screen. So ilifikia wase wa community kwanza kabla iende nje.
So wase wa community walijua kenye tunafanya na wakajua that our say ndio wako responsible for hii project. Na in another way hiyo ilisaidia pia ku sensitize community. Zile kuna vitu zinafanyika na si kila mtu wa community anajua, so zilisensitize wase na wase pia watoi pia wakalearn from some things, some educative stuff hapo kwa hiyo filamu.
So mna screening kila movie?
Most of our films tumekuwa tuki screen, but si zote. Yenye tu tuna feel iko na educative message to the youth, tunaiwekanga kwa mtaa, wase wanaona, eh.
Since kwa hizi some of the films that mko nazo at Suluhu Hub, kuna scenes zenye ni a bit R-rated. So how, first of all, how are those scenes shot? Inakuanga kisirisiri, alafu mtu si wako, ni ghetto. Unajua ghetto bado such things kuna kwanga, for me what I know, ghetto kuna kwanga na so much morality, kuna kwanga ameshikilia morality sana.
Yeah. Umesema mola?
Ah, yes.
Oh.
Wanakwanga wameshikilia morality sana. So how is it shooting that type of scene? And also when you tell me that, how is it mkiscreen pale, how is it received in the community? Yeah.
So kitu ya kwanza kuna ukielewa filamu vizuri, if you dig deep into film, you'll get to understand that not everything that is shown there is real. Kwanza filamu itself, it's acting.
So ni AI.
Kuna story, not really AI, lakini kuna a story. Hii ni story mmeletewa, you are doing it. So not everything that is happening inafanyika ati ni real. So hizo scenes zenye ziko rated kama ya a lady with a guy wako kwa bed, nini nini. First of all, in a setup ya filamu kuna kuanga na so many other people behind the camera. Unaona, kuna wase wa lights, kuna wase wa sound, kuna wase wa continuity, kuna mtu wa close, inaitwangaje?
Closet, wardrobe.
Yeah, closet, wardrobe, hiyo wardrobe change, nini nini. So kuna watu wengi sana wenye a sexual scene has to be professional, yani si real, ni kuna a lot of faking hapo kwa sexual scenes. Alafu kuna matakes zenye wewe kama viewer ukiwatch huwezi jua kenye ime happen.
Oh.
So ni mambo tu ya filamu, but nothing, hakuna kitu ati actually hufanyika ati people having real sex.
Na mkiscreen alafu kuna hizo scenes, community you reactaje to those scenes? Since mi nakumbuka we hata watu wangejaribu tu wakiss hivi kwa TV, ulikuwa unajifanya uko shughuli mbaya.
So in a world that we are living, wase wanajua a lot, hata watu huyu wanajua a lot, but sasa tu kuwa na selection of filamu zenye tunapelekea audience. Kama tunajua filamu itakuwa itaoneshwa from a certain time to a certain time, tunaekanga watoi first wa watch ile filamu iko suitable for them, educative for them, alafu they can leave, tubaki na adults. Na tukiwa na filamu yenye tunataka ku screen yenye ni ya adults, tunaiwekanga kwa an enclosed premises na tunakuwa na age limit ya entrance.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Na sasa since you film this things bado kwa the community you're in, it has made you a bit more famous kwa community.
Yeah.
How are you dealing with that type of familiarity with people?
So kwangu ni advantage being that niko na shop, so it is easy for people who know me to promote me, unaona? So wale wase wananijua from the community, most of them are my customers wenye wanakujanga hapa NOTNICE wananipromote. So hiyo fame ime transfer from people who know me to my clients, people who promote me. So and it's a very good thing.
Yenye na appreciate sana.
No, so inasaidia your entrepreneurship lifestyle.
Yeah. But in other cases, kuna fame na kuna fame ya jina na kuna fame ya mfuko. So unaweza pata unajulikana, but sasa people know you that uko na that you are famous, watu wanajiambia tu uko na do, unaona? So ikifika kwa ground haujafika hapo kwa kuwa na do mingi. So kuna hiyo shift ya balancing between fame ya pocket na fame ya jina ya streets.
Okay. And a bit personal. Do you have a partner?
A partner, unamaanishaje? A business partner or a life partner or partner?
Hey, nyinyi ni watu wa kuulizwa.
Partner ni unaweza kuwa partner in so many ways. Yeah.
No, a life partner.
Hmm?
A life partner.
A what?
Life. Nyinyi ni watu wa kuulizwa.
Life partner.
Wewe unataka nikuulize kama uko na mtu uniambie mtu wa nduthi.
Oh, unauliza kama niko na mtu.
Eh.
Hiyo ndio namaanisha.
Eh.
Ah, mimi sina mtu.
Oh, 'cause nilikuwa nataka kuuliza how the other person anaweza kuwa amebeana the changes.
Eh, oh, I'm very singular.
Ama uko single juu ya kuwa famous kwa community?
I will say
Aha.
mademu wako na hiyo insecurity ya wewe, mimi kama NOTNICE, wako na hiyo insecurity. Ushaiambiwa wewe ukai kuwa single, kitu kaa hiyo.
Eh.
So ukai kuwa single, wacha nikuwe single sasa. Ndio.
Oh.
So I'm not dating. Bado sidhani niko mature enough to date, na responsibilities pia kidogo mushkil.
Oh. Okay. Inalemea mali. We bado mtoto mdogo.
Na pia wewe nikuulize, oh, are you dating, are you seeing someone or are you single? In that manner, nipeleke tu hivyo in that manner.
I am seeing someone.
Oh, you're seeing someone. Oh.
So far in your acting career, do you think it is something mtu anafaa kushikilia ama depend on, ama what are your views and perspective about having acting career?
So mi sijakuwa kwa acting industry for long, but one thing naweza advice wasee ama niseme, unaweza fanya acting na something else hapo kando. So it's not good to, ama it's not advisable kuweka eggs zako zote kwa basket moja. So unaweza fanya acting na uko na una run a business, ndio ile time acting is not paying ama it's not going so good, unaweza outsource from this business, juu bills lazima zilipwe, maisha lazima iendelee, life goes on, unaona? So uki depend sana kwa acting inaweza kulet down, juu unaweza pata umepatiwa una act in a series alafu kuje istop, so this other time unatoa wapi do? So tukue tu wase tunafanya vitu mob. Ukipata opportunity mahali, si ati ujue ni actor au take up the opportunity. Ukipata shughuli mahali, dandia, so long as it's bringing income na iumizi mse mwingine. Yeah.
Okay. Since I think you've figured out the basis of life, since when you actor, na I would like you guys to know that hii place ya ice cream ni yake. So do you think even generally in life, mtu afai kukuwa na one personality, anafaa ku depend on multiple things if anataka? Ndio mayouth pia wache kulia ati oh, hakuna job, hii job hailipi. Do you think kuna kitu youth wanafaa kuchange perspective yao, waanze kufikiria kama wewe maybe?
Yeah, I wouldn't say wafikirie kama mimi, but I will say mayouth tu wanafaa kutoa hiyo mentality ya kujilimit. Don't limit yourself. Ukijaribu kitu moja ikose ku work out, that doesn't mean vitu zote zitakosa ku work out. So move on to the next one. What are you good in? Unaweza fanya nini? Na mabeste zako wanaweza kuinfluence kufanya nini? So ukiwa na beste yako na idea ama wewe uko na idea, unaweza share na beste yako, alafu hivyo tu venye mmeshikana, mtafute mse mwingine, mnaweza songa hapo mbele. So msijilimit, juu once umejilimit unafungia potential yako. Na mi najuanga kitu moja, Jaja amepea kila mtu potential bigi sana until wewe ukamkuirealize ndio utaweza kuwork on it. So don't limit yourself, na work on your nini, your potential. Yeah.
Still bado on your acting part rather than your entrepreneurship aspect of your life. Kuna role ushaipewa uka resonate nayo ama uka learn something from it that ika change perspective ya life yako?
Oh, so kuna role moja, funny thing ni role yenye napewanga sana kwa ma movies ikuwa role yenye mi ni gwangi, unaona, mi ndo nawapiga nyongolo. Sasa funny thing ni the first time nilikuwa introduced into film, nilipatiwa hiyo role na it turned out to be the role that ni ucheza in the most of the films ni take part in. I will say venye nilipewa hiyo role ya kuhanda msee, kuteki msee, kumpiga nyongolo, kuna part in
That role.
that role nilikaa hivi nikafikiria, nikajiweka in the shoes of msee mwenye anaibiwa, as in I tried to relate to what wana feel, na siku feel poa, as in hiyo role ndio nicheza hiyo role, but it's not a good thing iki happen in reality.
Ah.
So kuibiwa inakuanga something hurtful, si kitu poa.
Okay.
Na hiyo role kuna time juu pia nimepitia hiyo life from the area that nimetoka coach, hizo crimes zilikuwa zinafanyika, so I know some of the things do happen na najua vitu ziutokea after crime. So hiyo ni role ni ucheza, but inaletanga memories mingi sana kwa kichwa yangu juu nimelelewa ina set up that hizo vitu zinafanyika, so it's kind of personal to me hiyo role ya ugwangi.
Ah. Ah. So juu umesema upewa role za kwa mwizi most of the time. How was you, like, among your close friends, since wanajua you're not that person, how was it you watching them react? Ama uliwaambia before the movie came out, ama you waited ikakuja wao wajione and then they reacted? Like, how was the reception to it?
Yeah, so mimi kulingana na hiyo jina Not Nice, as in wale wanijui personally au jua tu mimi ni huyu mtu spendi jokes nini nini, but wale watu wako karibu na mimi, my friends, wanajua personality yangu, so hata haikuwastua sana juu waliona ni ya movie na movie wase upewa character, so it was a new thing to them seeing me doing that, but sasa wali cope up nayo juu walijua it's acting.
No.
Yeah.
So ikuwa ngumu ku get into character?
Getting into character ilikuwa ngumu, ilikuwa tukianza ilikuwa ngumu juu ya the watu wako behind the scenes, behind the cameras, unajua ni mabeste zako, alafu you are giving this other side of you of which hao wajui, so alafu wako hapo wanacheka nini nini, so you have to be in character, so it was somehow tricky, but I think with time niliweza ku pull it, yeah.
Oh. Yeah. Ni notion gani unafikiria ama saying gani in life unafikiria watu hold on sana that wanafaa kuachilia, like it doesn't make that much sense kushikilia maybe a moral belief ama a saying ama kitu mtu aliambiwa akiwa mdogo that unasikianga mtu hata akiwa mkubwa anaitumia, but unapata akiitumia ni for defense ya laziness ama defense ya kutokuwa like kutojituma, you get? So ni notion gani in your life that una feel sometimes inakwanga misused?
I think kuna notion ya ati msee akitoka ghetto ako limited to some things. As in msee akitoka ghetto hawezi reach higher places, hawezi kuwa in the table na waseo from other places, the rich, unaona, tuseme ama the fortunate, wase wako na doo, wase wako na jina. So I think tu hiyo notion ya wase kutoka ghetto wamejilimit ya kusema ati kuna places hawezi fika, Ama kuna watu wezi reach, ama kuna tables wezi kaa waongee. I think hiyo ni notion mbaya sana juu ina bring ile wase wa ghetto wanajieka down. Unapata hadi mtoi akigrow ghetto akui na hiyo ambition ya ku aim higher, ana aim tu pali pales pali anaona watu kutoka ghetto wamefika ama wana aim kufika. So I think hiyo notion inafaa kutoka juu mi nasemanga tu every ghetto youth is a star. So ni time tu ya hiyo star kushine ndio different. So star yangu inaweza shine leo, yako ishine kesho, zifuatane hivyo, lakini God ameintendia kila mtu good. God ako na plans good kwa kila msee na just ina depend na time yake na sisi, na we have to be patient na time ya God.
Okay, so through acting ama through the business that you run, do you think you can tell the young people wa ghetto that unaweza toka ghetto?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi so far God amefanya wonders into my life, na mi ningeambia tu kila ghetto youth, hata si ghetto youth peke yake, maghetto youth na mayouth wote individually, ningewaambia that everything is possible, sawa, na to include God in our plans, sawa. Haimaanishi that umetoka ghetto you cannot do something for the community, unaona. But sasa ni encourage watu wa ghetto juu once uko ghetto alafu success story yako itokee, yako itakuwa way much bigger than msee ametoka from riches, unaona. So success story ya mtu wa ghetto itakuwa itasikika na watu wengi na itakuwa inspiration kwa watu wengi than msee ametoka kwa riches. So kila ghetto youth, piga tu shughuli unapiga na uweke tu prayers mbele na uinclude God kwa kila prayer.
Okay. Since sahi kuna a huge change ama a huge diversion in film industry and acting industry, Kenyan wise, where Kenyans wana support Kenya sana. Do you think that will make it better for the film industry? Ama unafikiria, because Wakenya saa zingine tunashikilianga kitu pale social media, but in reality ni different.
In ground.
Do you think ni the same level ya venye iko social media is the changes that are happening in the industry?
I will say saa hii vitu zina move a little bit faster. Kenyans are supporting Kenyans and that's what we should be doing from a long time ago. But venye inafanyika saa hii si ati ni a bad thing. It shows kuna growth na kuna maturity in the industries. So what sisi tunafaa kufanya kama wase wa nini, watu tuko huku chini, as in, naweza sema watu tuko ghetto per se, tunafaa tu kushikilia industry mpaka ifike time tumefikia the mainstream, unaona. So we have to show them that kuna raw talents huku chini, ndio pia wakuja kutu outsource ama our films na our projects ziwafikie. Yeah, but kuna hiyo change kwa industry na Kenyans are supporting their own, of which is a good thing, na ni growth, ina show growth. Yeah.
So hiyo inamaanisha whatever we're seeing huko kwa social media pia in reality pia ina work.
Yeah, whatever iko on social media ina sahii ina reflect back to the ground, so vitu zina work. People are pushing, watu wanatoka nje, people are being outsourced from the slums and the ghetto, wanaenda kwa mainstream, of which is a good thing.
Mental health is a big part of empowerment right now, si ndio? So how do you una maintain aje kukaa in yourself despite the pressures, perfection ya social media?
Mambo nayo ni mingi, so you have to distinguish na uweke two things on kwa kila side yenye kitu inafaa. So mambo ya business, I think unaweza kuwa na kama mtu kama manager mwenye anakumanagea business while una deal na hizi vitu zingine. So ukiona ni kama uko overwhelmed, juu pia mental health yako ina matter sana kwa business. Mi na believe mental health, ukiwa na mental State mzuri ndo utaweza as in ku work vipoa. Output yako kwa job itakuwa poa. So na believe msee anafaa tu kuset aside vitu na ujue the state of biashara pale iko, unaweka biashara aside na mambo zingine aside. So the time umemix ama uko na more of expectations, ndio mental health yako inaweza kuwa challenge kiasi. So ukijua tu kudistinguish vitu, biashara umeset aside, na kama pia huwezi run business, you can own the business and employ someone else to run it for you.
Ume grow up ghetto na venye issue kubwa ya mental health ya ghetto inakwanga issue ya kutoka block. How wewe umemaneuverje ku overcome the downsides of, cause kila up iko na downside, kila ukipanda lazima kuna kwanga na hizo challenges.
Yeah.
Wewe umewezaje manage ku keep your mental health healthy while still knowing you need to do this?
Yeah. So mi naweza sema the greatest pillar for me has been my friends. So from my friends we have a fellowship. Pale tu enda tunakaa chini tunajibonga, kila mtu anasema issues zake kenye anapitia business wise, spiritually na socially. So from speaking out kuna burden umeachilia. So mimi naweza ambia tu wasee wa ghetto and people that come from where I come from ni to embrace ku speak out, kujibonga kwa wasee. Ukiwa na issue, talk to someone una trust. Na juu a problem shared is a problem half solved. So share na msee, get to jua perspective yake na advice yake. So ukishare problem na msee, atakuambia juu hakuna shida ati yenye wewe unapitia peke yako, kuna msee mwingine amekuwa hapo. So share na msee, get to kupata hiyo advice yake, na tuweke God kwa plans zetu. So ukiweka God kwa plan yako na uamini that his will will be done, mambo itaenda smoothly. Usifanye kitu bila kuinclude God, juu sisi tuna plan, yeye ndo ana fulfill. Yeah.
Yeah, okay. And you've said you're an entrepreneur, so since we are approaching the political year ya elections, how do you think that is going to affect you? Kwanza uko na kura wewe?
Hey, mi niko na kura, kura iko na mwenye hiyo kura ako pia.
Oh. Ah, ushaamua kitambo wewe.
Ah, nishaamua kitambo, mapema ndio best, wewe si unajua.
Sisi hata hatuja make up mind. Tunajua nani hatutaki, hatujui ni nani tunataka.
Oh, unatafuta mwenye anafaa kupewa kura. Oh, but unajua mwenye utapea. Very wise.
So how do you think it's going to affect you in the terms ya entrepreneurship?
So especially times za politics na hizo makampaign na nini nini, kuna a trend that iko hapa Kenya that youths wanakuwa wanatumika ku like vandalize and loot. So as an entrepreneur, yani na hope tu hiyo itafikia, sitakuwa one of the affected victims juu in some way itani bring down financially, na pia hiyo ndio kitu inaweza leta mental stress, unaona, juu sitaki kuimagine ama kujipata kwa hiyo situation ya that shop yangu imekuwa affected na mambo na politics. So my youth tu hapa nje, tukuwe tu vigilant, tukuwe wise, tutumie akili zetu, usibebewe akili na msee. And msee akikuja akikuoffer opportunity, unakuwa tu wise, unajua kudistinguish msee anakutake advantage na mtu anataka kukusaidia. Yeah.
Ama chukua pesa lakini usifanye kitendo.
Pesa nayo usikatae.
Pesa usikatae.
Sasa ukikataa pesa ndio tutakuita fala.
Pita nayo.
Usikatae do. Do chukua, jisaidie na hiyo do. Lakini apart from do, umsee pia kama anaweza kupatia opportunity ya job, kama anaweza kuweka mahali pale utakuwa unapata hii do, Pia ni poa.
Sawa. Lakini kura ni siri yako.
Yeah. Kura yako siri yako. Na watu wachukue kura bana. Chukua kura ndio ule mtu unataka kutoa kwa hiyo kitu umtoe na ule unataka kumweka umweke. Register as a voter. Usikiwa kusema tu sijui nini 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 na uja register as a voter.
What is one advice ushaipewa in your life by mtu ama maybe you read somewhere that ungependa kupass to kila mtu mwenye anatuona for now?
Yeah, so this advice came from someone who tulikuwa tunafanya project na yeye, anaitwa Victor Ochieng. So tulikuwa tunabonga tu na akanikalisha chini, akaniambia if unadhani that alarm ndio inakuamshanga asubuhi, you're very wrong. Chukua hiyo simu yako, set alarm afu uweke next to a dead body. Uone kama masaa ikifika hiyo dead body itaamuka. So the moral of this story, alikuwa ananiambia God ndo anatuamshanga kila asubuhi. So put your trust in God and never, never stop believing. God is the greatest. Yeah.
Umeokoka?
Yeah.
Unaendanga church?
Not occasionally. Si kila saa.
Oh.
Endanga once once. But church, na believe church iko hapa.
Yeah. And that's all for us today with Mr. Not Na Ice. You can follow him at
Yeah, you can follow us at Not Na Ice Kasarani on Twitter, on Facebook tuko Not Na Ice, and on Instagram we are at Not Na Ice.
Na sisi unaweza tufuata pale YouTube na TikTok handle ni Suluhu Hub, na Facebook na Instagram ni Coach Chocolate City.
Yeah.